Du. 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 Kumbe ulikuwa ujui eh?
Ni kweli Mtanzania ukitaka kumficha mwekee ujumbe kwenye kitabu. Sasa Watanzania hawataki kusoma au hawana utamaduni wa kujisomea tofauti na shule. Je, ulishawahi kutenga muda wako kwa ajili ya kujisomea kazi za fasihi, labda shahiri, nyimbo au riwaya, nikiwa na maana ya novel? Na je, unadhani kuna mtu anaweza kujua yatakayotokea siku zijazo? Maybe kesho. Hivi unaijua riwaya ya The Wreck of the Titan au Futility ambayo iliandikwa na Morgan Robertson mwaka 1898? Kwa kifupi, kitabu kinatoa historia kuhusiana na meli iitwayo Titan au Titan ambayo ilizama kaskazini mwa Atlantic baada ya kugonga mwamba wa barafu. Meli ya Titan iliyokuwa ikizungumziwa kwenye kitabu inalinganishwa sana na meli ya RMS Titanic au Titanic ambayo yenyewe ilizama mwaka 1912, miaka 14 baada ya kuchapishwa kwa riwaya hiyo. Ingawa kitabu hicho kiliandikwa kabla ya meli ya Titanic kuzama, lakini kuna baadhi ya vitu na matukio yanafanana kati ya meli zote mbili. Titan, meli iliyoelezewa kwenye kitabu, na Titanic, meli ya kwenye maisha ya kweli. Mambo yenyewe ni kama yafuatavyo. Jambo la kwanza ambalo linafanana sana ni kufanana kwa majina. Meli ya kwanza kwenye kitabu mwaka 1898 inaitwa Titan na meli ya kweli ni Titanic yenyewe ilikuwa ni mwaka 1912. Jambo la pili, zote zilikuwa ni kubwa na zilichukua idadi kubwa ya wafanyakazi. Meli ya Titan ambayo iliandikwa kwenye kitabu ina urefu wa mita 244 na huchukua uzito wa tani 45,000, na meli ya Titanic, meli ya kweli, ilikuwa na urefu wa mita 269 na huchukua uzito wa tani 46,000. Jambo la tatu, meli zote ya kwenye kitabu pamoja na meli ya kweli zilielezewa kuwa ni meli ambazo ni vigumu kuzama. Na jambo la nne ni upungufu wa boti za dharura, yani life boat, ambazo zinatumika kubeba watu pale itakapokuwa imetokea dharura. Meli ya Titan, meli ya kwenye kitabu, ilibeba boti 24 na meli ya Titanic, meli ya kweli, yenyewe ilibeba lifeboat 16. Jambo la tano, meli zote iliyoandikwa kwenye kitabu pamoja na meli ya kweli, yani Titan pamoja na Titanic, zilizama baada ya kugonga mwamba usiku wa mwezi Aprili kaskazini mwa Atlantic, nautical mile 400 ambayo sasa na kilomita 740 kutoka Newfoundland Terra Nova. Du, bana, ngoja nirudie hii. Yaani meli zote zilizama baada ya kugonga mwamba. Yaani meli iliyoelezewa kwenye kitabu miaka 14 kabla ya meli ya Titanic ilielezewa kwamba ilizama baada ya kugonga mwamba. Lakini pia kweli kwenye maisha kweli Titanic iligonga mwamba wa barafu ndiyo kuzama. Cha ajabu kwamba meli zote, meli ambayo iliandikwa kwenye kitabu miaka hiyo ya nyuma ilizama usiku wa mwezi Aprili kaskazini mwa Atlantic, kilomita 740 kutoka Newfoundland Terra Nova, ambapo ndivyo hivyo hivyo ilipotokea kwenye meli ya kweli ya Titanic, nayo pia ilizama mwezi Aprili kaskazini mwa Atlantic, kilomita 740 kutoka Newfoundland Terra Nova.
Du.
Jambo jingine la sita, meli zote watu waliokufa walikuwa ni wengi kuliko watu walionusurika. Yaani katika meli ya Titanic ambayo imeandikwa kwenye kitabu miaka ya nyuma kabla ya meli ya Titanic, ilielezwa kwamba watu waliokufa walikuwa ni wengi kuliko waliookolewa. Lakini pia meli ambayo ilitokea kwenye maisha ya kweli Titanic yenyewe pia hivyo hivyo iliua watu wengi kuliko watu walionusurika.
Du.
Morgan Robertson alijua tukio litakalotokea miaka 14 mbeleni.
Kumbe.
Usisahau kusmash subscribe button kisha bonyeza alama ya kengele, drop comment yako cause hii ni kwa ajili yako. Mimi kwa majina naitwa BobotheBest.
Yeah.